Jovin kama binadamu yoyote, tunasikitika kama ni kweli amepotea, na tunaliomba jeshi la polisi lifanye bidii ya kuendelea kumtafuta ili arudi kwenye familia yake kwa ajili ya ujenzi wa taifa pamoja na familia yake. Ndugu waandishi wa habari, tunakanusha habari za kupotea kwa Bwana Frank kwamba sio mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi, kwa sababu mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi anaitwa Bwana Frank Rugwano, na leo niko naye mbele yenu. Tumemleta hapa ili Watanzania na hususan wanachama wa NCCR Mageuzi waendelee kuwa na amani kwamba chama cha NCCR Mageuzi hakijapotelewa na mwenyekiti wake, na kwa sababu hiyo kitengo cha vijana cha NCCR Mageuzi kiko imara na kiendelea na kazi yake. Ninakumbuka tarehe 24 ya mwezi wa kwanza kati ya saa 4:30 mpaka saa 11:30 za jioni tulikuwa Mahakama Kuu kwenye kesi ya iliyofunguliwa na Mohamed Tibanyendera, Thomas Nguma, Samuel Allan Ruhuza na Mose Juma Faki dhidi ya baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi. Tulikuwa mahakamani na Bwana Jovin naye alikuwepo mahakamani. Tumetoka pale saa 11 za jioni na James Mbatia na watu wake, wafuasi wake ambao sio wanachama wa NCCR Mageuzi, wengi wao walikuwa kwenye kundi hilo na Jovin. Na siku hiyo Bwana James Mbatia na wenzake walikuwa wamekusanya vijana zaidi ya 180 hivi, walikuja mahakamani tarehe 24. Tarehe 25 Bwana James Mbatia na genge lake walikuja mahakamani pia na hao vijana, lakini sio 180, walikuwa takriban 30 mpaka 35. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hawa watu wametofautiana kwenye mgao, kwa sababu wale watu 180 waliokuja mahakamani juzi katika kipindi cha miaka 6 cha uhai wa NCCR Mageuzi, wengi wao hata wakati Mbatia akiwa mwenyekiti hatukuwahi kuwaona kwenye ofisi za NCCR Mageuzi. Sasa iweje baada ya Mbatia kufukuzwa NCCR Mageuzi ndio tunaambiwa eti chama kinaletewa watu 180 mahakamani? Kwa hiyo sisi tunadhani wale watu 180 walioletwa mahakamani kuna uwezekano mkubwa sana walikuwa wameahidiwa posho. Kuna uwezekano mkubwa sana, na inawezekana Jovin kama vijana pamoja na wenzake labda aliaminiwa na Bwana Mbatia kwa ajili ya kuwagaia posho wale vijana wengine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba wametofautiana kwenye posho, na ndio maana tarehe 25 hawakuja tena karibu 180, walikuja watu kama 30 35. Kwa hiyo wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa jambo hili, lielekeze pia upelelezi wake kwamba wale watu walioletwa mahakamani juzi na mabaunza karibu 180 wametoka wapi. Lakini lingine, sisi kama NCCR Mageuzi kwa kweli tumechoka, tutachukua hatua. Leo tunakanusha habari za mwenyekiti wa NCCR Mageuzi wa kitengo cha vijana kupotea, na habari hizi tunazizungumzia makao makuu ya NCCR Mageuzi.
Ni mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa vyombo vya habari kuzungumzia habari za NCCR Mageuzi gesti au vichochoroni au nyumbani kwa mtu. Hapa ndiyo makao makuu ya NCCR Mageuzi, na kwa sababu hiyo tunaomba Watanzania, wanachama wa NCCR Mageuzi, serikali, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali za ndani na nje wapate habari za kweli ndani ya ofisi ya NCCR Mageuzi na sio vinginevyo.